Zanzibar ikiwa ni sehemu ya dunia inayokuwa kwa kasi kwenye sekta ya teknolojia na usasa wa matumizi ya TEHAMA mashuleni. Waziri wa Elimu Zanzibar ameshuhudia utiaji saini baina ya Wizara ya Elimu Zanzibar na ZICTIA wa kufungwa kwa mikonga ya intaneti ili Zanzibar iwe sehemu inayotoa elimu kidijitali, hususan katika shule za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zilizojengwa kisasa na za ghorofa, kama hapa Waziri wa Elimu Zanzibar anavyoanza kuelezea. Mimi ni Twese TZA na hizi ni ripoti hapa Zanzibar.
Lengo la Mheshimiwa Rais amekuwa kila siku akisema hadharani ni kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya elimu, na miongoni mwa maeneo ambayo ni ya vipaumbele ni katika TEHAMA, ni kuboresha miundombinu ya TEHAMA katika shule zetu, ambayo kwa kiasi kikubwa itapunguza changamoto ya uhaba ya walimu tunapokuwa na vitendea vya TEHAMA katika mashule yetu, lakini pia itapunguza changamoto ya wanafunzi kukosa teknolojia ambayo ndio inarani dunia kwa sasa. Tunaposema 21st century, kila mwanafunzi anatakikana asome kidigitali zaidi kwa sababu dunia iko huko. Kwa jitihada hizi za serikali, nichukue fursa hii kwa niaba ya uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi na serikali yake kwa kuruhusu fedha hizi. World Bank wanatoa 1.5 US dollar million kwa ajili ya ZICTIA kwenye mradi mkataba wa mwanzo, lakini kwenye Dolphin tunazo dola 500,000, lakini serikali imejicommit katika mradi huu zaidi ya US dola milioni 3, na tumeipanga kwenye budget ambayo serikali imekusudia fedha hizi zitumike. Kwa hiyo hii ni jitihada kubwa sana na ni commitment kubwa sana ambayo imechukuliwa na serikali. Nitoe wito kwa ZICTIA, nitoe wito kwa Dolphin na Wizara ya Elimu sisi kwa ujumla. Serikali imeridhia tutumie fedha hizi, tufanyie kazi kuzitumia. Siku zote Mheshimiwa Rais anasema fedha si tatizo. Tatizo ni kufanyia kazi ile mipango ambayo tuko nayo. Mpango mzuri tuko nao wa kuendea school connectivity phase 1, kama ambavyo tumesema tutaziendea skuli 100. Tusifanye haraka, tuziconnect, tutoe huduma ili iwe rahisi kwa serikali kuona impact ya kile ambacho fedha zake imewekeza, na baadaye phase 2 ya mradi extend katika maeneo mengine. Ni vyema tukajicommit na muda. Muda leo ni kwa budget kota ya pili sasa hivi kifedha, na fedha hizi zimepangwa ndani ya mwaka huu. Kipindi chote hichi tumetumia kwa kwenda na kurudi kudesign na kutafuta consultants na kutafuta mambo mengine, na tumeisha hatua hiyo. Sasa tupo kwenye hatua ya kudeliver service. Niwaombe sana ZICTIA, niwaombe sana watendaji wa Wizara ya Elimu, niwaombe sana kampuni ya Dolphin. Tumeshajicommit haya yale ambayo yako kwenye mkataba tufanye kwa haraka kuyatekeleza, ili mwisho wa siku lengo la serikali la kutoa huduma hii bora kabisa ndani ya nchi yetu iweze kufikiwa.
Vituo hivi tunavyoviunga, Mheshimiwa, vitakuwa vinapokea maudhui ya elimu ambayo wizara tunayatayarisha na kuyahifadhi katika servers ambazo tumesaini nazo mkataba hapa. Alafu skuli zetu watakuwa wana download yale material bila kutumia shilingi 10 ya internet. Kwa maana hiyo, uwekezaji wa mara moja tunaofanya, Mheshimiwa Waziri, utakuwa na impact kubwa ya sustainability ya mradi hata baada ya kuisha. Kwa hiyo tumeingia mkataba na ZICTIA wa dola milioni 1.5, thamani ya Tanzania, thamani hiyo kwa dola, lakini kwa Tanzania shilingi pia. Lakini vile vile tumeingia na wenzetu hawa wa Dolphin kununua servers 4 za kisasa. Servers ni mashine, ni kompyuta kubwa ambazo zina uwezo wa kuhifadhi maudhui yote ambayo wizara tutakuwa tunatayarisha na kuhifadhi ili kwa ajili ya kutumika.
Kama tulivyoahidi, mradi huu utafanyika katika kipindi cha miezi 6 ambazo ni wiki 24 kama ilivyokuwa imeandikwa katika mikataba, lakini vile vile delivery itakuwa ndani ya kipindi hicho. Lakini pia tuliahidi upatikanaji wa zero rate website zile.
Ambazo pia tumeanza utekelezaji wake. Tumeshaandika barua kwa yale mashirika ya simu na mitandao kwa ajili ya kutoa huduma hiyo. Lakini pia tutakumbuka tulikubaliana awali hii itakuwa ni phase 1. Kuna phase 2 na nafikiri Mheshimiwa Waziri ameshasema hapo kwamba kipindi kinaenda haraka. Kwa hiyo niwaombe tu Wizara ya Elimu kuharakisha signing ya phase 2 contract ambayo ni $3 million.